Hakuna watu hatari kama mawahabi. Utaona kama yana tu ameketi mtukana Sheikh Abdul Qadir Jilani, Habib Saleh na Ali al-Habshi. Yahusu nini wale maimamu wa cha Mungu? Ikiwa wamekosea kwa itikadi yao, waeleze sawa, sina haja kutukana. Na kila mahali utasikia wahutia fujo. Ule kijana cha Kibarao ule Muhammad al-Hadi alitolisha kaseti, amepekewa message katika simu yake, nyamaza au tutakumaliza na mawahabi. Na message unayo amehifadhi, atamalizwa. Kwa nini? Kwa sababu una msimamo wake. Kumaliza mmalize kwa ilmu. Hawa ndugu zetu wa Kipao tarehe 4 mwezi huu yao wa Kiislamu utakuwa tarehe 2 ya Kizungu, wana mapambano. Maana soma talqini, kainuka mmoja akatukana talqini na mashekhe, laana Allah mubtadiina, mwenye laana Allah. Jamaa kaendelea kama haina haja kutukanana, tupambane, mtu aeleze kosa letu na nyinyi tueleze kosa lenu. Haina yule kama haina haja, sisi ndugu, kama mmetutukana hasa tukutukana, nyi hamukuelewa. Maana hata ukatukana wewe hukuelewa wewe. Wakapambana, basi tafanya gariseni. Jamaa kama tukosa gariseni, tumekosa kipao, basi tutafanya, lakini sisi wa Orma tu, kusihudhurie mtu mwingine. Jamaa kama kani hilo tumekubali, tutakuwa Orma tu, mashekhe kwa Orma tu, hata wenye kusikiza tutakuwa ni Orma tu. Lakini kaseti rekodiwe, msisahau Ismaili kurekodiwe, kisha baada yake wafasiriwe na Waswahili wapate kuelewa. Basi Ijumaa kuna mkutano, wale wa Orma akitaka kwenda na waende. Asoko Orma maana kuna Uislamu wa Kiorma na Uislamu wa Kipokomo na Uislamu wa Kisomali, sio Uislamu wa Mungu. Kwanza hiyo mijadala kupambana ni bid'a, masahaba hakufanya hata siku moja.